Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and Happy New Year! It's good to see you guys again. Hatujapatana tangu last year, you know. So, as you can see, I am back in Nairobi. Last time tukiwa na nyinyi tulikuwa home kwa my parents. Now nimerudi, mnaona hata kanywele ni kengine hivi kidogo kidogo. How do I look? Eh? Do you like it? So, I'm out and about, and now I wanted you guys to come with me because this is going to be my first house shopping of the year. Na unaona niko hapa because I'm going to do a few things here and there, nichukue vitu kadhaa kwa sababu sasa kwa nyumba hakuna vitu. So come with me. So leo nataka tuanze ile side ya maziwa, mkate, and then we will come back to the greens. Tutachukua this one. So for me huwa naangalianga date of best before. Hii ni ya leo, so it's very fresh. We will take this one. And then nahitaji mayai. Hizi ni ya eggs. For the milk, I'm going to take hizi. Hiyo ni Brookside. Na mnakumbuka tukiwa home niliwaambia, niliwaonyesha Brookside. Labda hizi zimetoka Nyahururu hizi. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. And then nahitaji maziwa mala.
Maybe ziko ile pande ya
Oh, ziko huko, ziko huko. Ni sawa, tutachukua hizo baadaye. Tuendelee kwa hii area. I think nitaenda kwa groceries nichukue nyanya na vitunguu na kina cabbage. So nachukuanga cabbage moja, huwa ina last. Inakaa iko sawa. Nilikuwa nimesema naweza nikachukua ndizi na viazi. So naona ndizi but sioni viazi pale.
I think ziko hiyo side.
Side gani huko? So I'll take this one and then nitamwambia nikatie ya, naona wanauza 139 kilo. Before tuchukue hapo tuangalie hizi greens. Unajua obviously by now mi nachukuanga hizi managu na terere, so I'll take two bunches of managu na two bunches of terere. I think hizi ziko sawa. Iko sawa. I think iko sawa. So now nichukue viazi. Acha nione wanauzaje saa hii. 79 per kg. The thing is, I'm not sure kama hizi viazi zote ni the same price because nilirealize kuna kuanga na different different kind of viazi. So naweza chukua zile nikifikiria ni 79, kumbe ni mabei mingi. Unaona kama hizi ni 249, ni different kind. Hizi zishachukuliwa kaa zote.
Ningekuja na viazi kutoka Nyahururu na venye walikuwa wanauza sijui bucket mzima 400. Sasa huko nang'ang'ana. I think hizo ziko sawa. Yeah.
Hizi hazijaiva.
Hazijaiva but juu niko na nyanya zingine kwa nyumba, I think zitakuwa sawa. Zita take time tu. Nisichukue tena mingi sana alafu ziende zinionyeshe shege. This is enough. Hizo vitunguu za leo sijui zinakaa aje.
Ziko na maji.
I'm not going to pick a lot kwa sababu sasa hizi zitaenda huko alafu zini disappoint. Na venye kwanza unajua mimi nanunuanga vitunguu kama mara moja in like 2 months. Although napenda kutumia vitunguu but huwa zinakaa. But hizi zina feel disappointing. Iko sawa. So nataka niende pale anipimia, anikatie hii 1 kg ya ndizi ndio nisichukue the whole bunch. Hello. Sasa nilikuwa nataka hii tukate 1 kg. Ya hii ndizi.
Sasa
Hiyo ni 103, 144, 192. Nilikuwa nafaa kuangalia grapes. Sijaangalia. Nitaangalia after hapo.
chonjo.
Niko na craving ya grapes.
140 zote.
Okay, 140. So hii tunakata hizo manini?
Unataka tukate yote utajua. Okay, inakuanga papisi.
Okay, but tukate hiyo nini?
Unahitaji mauti.
Mabao zake. Sina mbuzi.
Una. Yes.
Sina mbuzi. Lakini labda nyinyi kuna penye mnazipelekanga. Kuna place mnapeleka?
Mwenye ako na mbuzi kuja na tunamwekea tu.
Ama mulipishi hata?
Ukitaka wewe sasa si nikupe wewe ukitaka kuniambia asante wewe ndio inataka.
Oh.
Sasa juu hii si ya kuuza, hii ni ya ku appreciate customers.
Okay. Ah, hiyo ni poa. At least kuko na exchange of value. Yeah.
Tukaweke hapa hivi kasifinye.
Sawa. Sawa, asante. Ah. So, tuna tuangalie nini? Grapes. Then tuende. I think iko fresh. I'm going to take this one. So now I want us to go huko tuangalie nyama kama tutapata chicken tuchukue. So hapa unakuja unachagua yenye unataka. Unajua nilikuwa nafikiria hapa kuko na kioo. Nimekuwa nikiangalia kama kuko na kioo. Told you nikikuja kwa super, the first thing I must check ni when was this thing packed. Okay? So kama hii imekuwa packed today asubuhi saa 1. That means iko sawa. So now that we have our chicken, naenda kutafuta sausages. Hizi ni za last year bwana. Produced 28 mwezi wa 12 last year. Chilled itakaa hadi date 12 mwezi wa kwanza. Zote ziko hivyo, so I think we will have to take it.
Na kuna venye inanukanga. Tena tuchukue maziwa mala and then nichukue soda. Coco Pine nimekuwa nikicrave. So for the yogurt natafuta ile niko na chocolate whatever. Inaitwanga chocolate chips.
Tuchukue strawberry.
Strawberry mbili.
Eh.
Okay. Okay, kama ni strawberry mbili nitachukua hii wild berries na nichukue this one, si ndio?
Okay.
So this na hii different berries. Alafu nataka maziwa mala. Nachukuanga tatu. Nachukuanga hii moja na hii mbili.
Tuone.
Now nahitaji unga ya ugali. Moja iko sawa. Soko. Soko is my go-to. And then I think the last thing that we are going to take, tunaona hapa maziwa nimechukua, sausage nimechukua, nyanya nimechukua, vitunguu, greens, fruits nimechukua, grapes, nyama tumechukua ya kuku, cabbage iko, mkate iko, mayai iko, Coco Pine. So nataka hiyo drink and then we can check out. Kuko na Pep na kuko na Highlands. Which one is it?
Na ile pale Savanna.
Oh, na Savanna. I think ya Savanna ndio inakuanga the sweetest, si ndio? Ama nyie Angels mnaona gani ndio poa? Cause hii Savanna hii huwa inakuwa poa sana. Na ni specific Coco Pine. So I usually take hii kidogo kwa sababu kuna times zenye una feeling hautaki hii anymore, so you go for something different. I think list yetu iko complete. Now let's go, we check out and then uende tuzipange. Today hii ilikuwa naona ile serious shopping ya vitu zenye unahitaji kwa nyumba, kwa sababu of course lazima upike, lazima utake breakfast, lazima ukuwe na nyanya na vitunguu. Thank you. So we are done. Sijui kama umeona hapo vitu zimeenda segemnege. But yeah. So I'm going to stand here and wait for my ride to come. Thank you so much. So that we can, okay. So that now niende nyumbani and then we unpack together. So angels, now we are headed home and then we're going to unpack whatever we have bought ndo tuziweke in their appropriate places and then we call it a day. I'm going to first wash zenye zinaoshwa ziwekwe kwa fridge, na ni nyanya and of course cabbages. Tutaanza na hizi nyanya. I'm going to clean them. Hizi sijui hata zitaiva lini. Although the good thing ni niko na zingine za kutumia for like a week. So hizi ziko ready. Very ready. So the thing is, nilikuwa na hii pia. Hizi ndo nilikuwa nasema, hizi ndo zitatumika before hizi ziive. And then I'll put them there. I'm going to dissect it into two. Yeah. Now these ones are ready. So hizi nyanya nazimwaga hapo hivyo. And then I will put these ones on top. Alafu cabbage. Hapo pako sawa. Hizi mboga Nitaziweka hapa hivyo. These ones I don't wash them hadi wakati zitatolewa. This chicken na hizi sausages zitakaa hapa for the time being. Hizi mayai nazipanga hapa. These grapes, sijaziosha though hizi, so nitaziosha baadaye. Nitaziweka hapa juu. Soda nitaiweka hapo. That's it for the fridge. By the way, me I'm not usually unajua hizo drinks, sijui Coke, Fanta, hizo Ribena, my whatever. Like I'm not a fan of those. That's why kwa fridge yangu it's very rare. I have tried, especially ile inaitwa nini? Inaitwa aje? Pickles. Ni pickles, sio pickles. Pick and peel. Yeah, pick and peel. I've tried tropical, iko sawa kidogo kidogo, but yeah, it's not for every day for me. So that's it for the fridge. Now I'm going to move to the next phase. For the potatoes naziweka hapa kwa hii box, na pia hii naiweka hapo. For the vitunguus tunaziweka hapa ndani. Soko na mkate. Of course mkate ni ya asubuhi, so this is the section where I usually put vitu za breakfast nini nini. Naona hapo kuna Blue Band, majani, sukari. And then this one, cause sifungui saa hii, nitaiweka tu hapa kama part of other things. Juu niko na unga tayari haijaisha, so ikiisha ndo nita refill. And that's it for our video. I think nita sign out at that. I'll see you in the next video. Bye.